Hili ni jambo lililogusa nyoyo za watu wengi baada ya kuonekana kwa video ya kijana mmoja aliyelala kitandani kwa miaka 18 mfululizo. Hali hii ya kusikitisha ndiyo iliyomfanya mfanyabiashara maarufu BOPAR, ambaye aliguswa na video hiyo inayosambaa kwa kasi mitandaoni, kufunga safari kutoka Unguja hadi kisiwani Pemba, mkoa wa Kaskazini, kijiji cha Sizini. Subhanallah. Alipofika na kumuona Asaa, hakupata hata nguvu ya kuzungumza, machozi yalimtoka kimya kimya.
Kwa kweli leo siwezi kusema kitu wala much.
Lakini jambo la kushangaza zaidi kwa kijana huyu sio ugonjwa alionao, bali ni subra iliyo ndani yake. Katika hali hiyo ngumu ambapo mimi na wewe tungevunjika moyo, Asaa amebaki imara akisubiri fadhila za Mola wake kwa moyo wa subra unaotukumbusha kisa cha Nabii Ayub alayhi salam.
Mwanzo nguli niuma tu, mwili niuma, kenda nao hivyo hivyo mpaka ukafika unapofika. Kenda hospitali, kaambiwa TB ya mfupa, kaambiwa nirudi nitumie dawa, zikimaliza nde tena, lakini ndio hivyo siwezi. Sasa sijui kulingana na hali yangu vipi, lakini sijiwezi kuzila kwa sababu zile dawa zina nguvu sana, kizila tu utapika mpaka karibu ya kupoteza fahamu. Yaani muda ushakuwa mkubwa, mwaka wa 18 tena. Maisha kama anavyopanga Mungu, hata kama ukitandani lazima Allah atakupa riziki yako bado hajafika kukuondoa. Atakuja yule atakupa 500, utapita yule utanipa 1000, utapita yule atanipa 5000, utapita yule atanipa 2000. Maisha yanakwenda. Huna jimsukati, ni kazi ya Allah, lazima ustahamili, uvumilie.
Na sisi kwa kweli huyu bwana tumepata habari zake, ikabidi mpaka tuje tufunge safari tuje tumuone, na ametushangaza sana kwa subra yake, kwa kuumwa kwa miaka 18 yuko kitandani, miaka 18. Just imagine kwa mtu ambaye alikuwa kutoka kwake ndio akachume, atafutie watoto, watoto wasome na hali yake. Sasa sio wiki wala mwezi, ni miaka 18 yuko kitandani pale. Angalia ni mambo yake mangapi ambayo yamekuwa magumu, na hali yake, siha yake, kitu ambacho ni rasilimali ya mtu. Yule mmoja alimwambia mwanawe, dhuktu tayibati kullaha falam ajid ahla min alafia, katika kuonja vitamu vingi sijawahipo kuonja kitu kitamu kama afya. Na ndio tunayoiona hapa kwamba imezorota. Basi ni kiasi gani amemwathiri mpaka ndugu yetu, kwa sababu wengi wetu hatujui tulicho nacho mpaka tukikose. Tuna siha, tuna afya, lakini hatuipi thamani yake. Lakini tunampa bishara ndugu yetu kwamba hii ni katika mitihani ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum, kwa msisitizo, na hapa tutawaonja, tutawaonja. Hizi ni ikhtibari na mitihani na maonjo mbalimbali.
Siku zote Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Kwa sauti ya upole na moyo wa huruma, Sheikh Nasir BOPAR akatoa ahadi ya kumjengea nyumba kijana huyo pamoja na kumpa pesa za matumizi kila mwezi.
Utakuwa unamletea kila mwezi unampa 200,000. Isipokuwa mwezi huu wa 9 nitaanza mimi mwenyewe leo inshallah, na utamjengea nyumba isipungue vyumba vitatu. Taa hizi utapata kwangu, madirisha naweza kutizama kwangu. Tumsaidie kwa sababu mnaiona hali yake.
Amezuilika.
Amezuilika, afanye kitu. Kwa hivyo na vitu vingine tumemletea leo atapewa. Nafikiri kuna kitanda, kuna wheelchair, kuna vyakula, kuna mito, kuna maziwa vya kuanzia.
Asaa na familia yake walifarijika sana na kutoa shukrani za dhati.
Ba, asante kwa kunijengea nyumba. Namshukuru Mungu, sihaba Wanalonifanyia.
Pia tunamshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwa msaada mlio kutoka huko mkatukusudia. Tuomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na muzidi kutusaidia.
Tunafurahi, tunafurahi, yani furaha hazina kifani. Mfadhili, labda mimi niseme Mwenyezi Mungu ndio atakomlipa. Familia tunatoa shukrani, lakini hatuna cha kumlipa sisi, ila Mungu ndiye atakayemlipa inshallah.
Leo hii maisha ya Asa yanasimama kama alama ya subra, imani na huruma ya kweli. Haya ni maisha halisi ambayo binadamu wenzetu wanaishi. Lakini pia ni ukumbusho kwetu sote kwamba maisha yana changamoto, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo daima kwa wanaosubiri. Kwa upekee tunampongeza Sheikh Nasir Bopar kwa jitihada zake na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe zaidi ili aendelee kuzigusa familia nyingine. Khadija Juma, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.